Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Harakati za Msakatonge kinachokwenda hewani kupitia YouTube channel yetu ya Macuptz. Mada hewani ni chakula cha akili. Leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na vipindi vitatu vya nyakati za ndoa, na tutakuwa na simulizi kidogo, kisha tutaingia kwenye ukurasa wa majadiliano na ushauri kuhusiana na mwanandoa huyu. Kwa kuanza kabisa, tuanze kwa kufahamishana kwamba ndoa ina vipindi vitatu ama nyakati tatu. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha upofu, ambacho kipindi hicho kinaendeshwa na mihemko. Kipindi hicho ni kipindi cha muda mfupi. Kipindi cha pili ni kipindi cha joto kali, ambacho kipindi hicho kinatawaliwa na misukosuko, changamoto mbalimbali, ambayo hicho kipindi ndo ndoa nyingi sana huvunjika kwenye kipindi hicho. Kipindi cha tatu na cha mwisho ni kipindi cha matumaini, ambacho kinatawaliwa na faraja. Ni kipindi cha uzeeni, mmeshazaa, mmekuza, mmesomesha, sasa kile mlichokipanda mnakivuna. Yani kama mlisomesha, mliwalea watoto vizuri, nao wanaanza kuwatunza. Kipindi hicho ni kipindi cha mwishoni, kina muda mzuri mrefu kidogo kuliko kipindi cha mwanzo ambacho ni kipindi kinachotawaliwa na mihemko. Ungana na mimi bega kwa bega mpaka mwisho wa kipindi hichi. Baada ya kuwa vipindi vyetu vimekuwa vikigusa sana jamii, kuna mwanajamii mmoja ambaye ni mwanandoa amekuwa akifuatilia sana Chakula cha Akili, kisha akatutafuta na tukajadiliana mawili matatu, akatusimulia kisa. Mwanandoa huyo baada ya kukutana naye alituambia baada ya kuwa kafuatilia zile nyakati tatu na kugundua, alikuja kufahamu changamoto aliyopambana nayo ni kwenye kipindi gani. Kwa hiyo alianza kama ifuatavyo. Mwanandoa huyo baada ya kuingia kwenye kipindi cha joto kali, ambacho ni kipindi kinatawaliwa na changamoto, misukosuko mbalimbali, mwanzoni kabisa wa kipindi hicho aliona mume wake anabadilika siku baada ya siku. Akijaribu kuongea naye, mume wake anakuwa msiri na kumwambia kwamba hakuna tatizo, wewe unadhani kuna tatizo. Yeye alikuwa akimwambia nahisi kuna tatizo, lakini sijui tatizo ni nini. Maana yake umekuwa ukibadilika, sio kama ulivyokuwa mwanzoni. Lakini kutokana na alivyofuatilia kipindi cha Harakati za Msakatonge kwenye mada ya chakula cha akili, aligundua yuko katika kipindi cha joto kali. Alijitahidi kuongea na mwenzi wake huku akimshirikisha Mungu na rafiki yake wa karibu. Rafiki yake wa karibu siku ya siku alimletea taarifa kuwa mume wake ana mchepuko. Baada ya kuletewa hizo taarifa, mwanandoa huyo hakukurupuka. Alifuatilia mpaka akabaini ni kweli mumewe ana mchepuko. Alikaa na mume wake akaongea naye, kisha alimfuata yule mchepuko kwa wema. Alimuelezea kama mwanamke mwenzake jinsi anavyojisikia, maumivu anayoyapitia kuhusiana na mume wake, kuitoa amani, furaha, upendo, kujali na kuhamishia kwake. Na yule dada kwa upendo alimuelewa mwanamke mwenzake kipindi anachokipitia. Mwanandoa huyo aliibuka kuwa mshindi wa changamoto hiyo, na furaha, amani, upendo, kujaliwa kukarudi kama mwanzo kipindi kile cha upofu. Alifurahia sana mapenzi yake. Lakini Pamoja kuwa na furaha, amani, kila anachohitaji anakipata, mume wake anarudi nyumbani kwa wakati, lakini kumbe kulikuwa na siri kubwa iliyofichika. Lakini kwa kuwa alimtanguliza sana Mungu, Mungu alimdhihirishia siri ya furaha yake, siri ya amani, upendo na mume kuwahi kurudi nyumbani. Unataka kujua siri hiyo? Nipe muda wako na masikio yako.